Mambo vipi, natumaini u mzima wa afya. Leo ninakwenda kuonesha jinsi ya kuinvest kwenye FaxTraders baada ya kuactivate account yako na baada ya kuwa umedeposit pesa kupitia lipa namba za ulizotumiwa za FaxTraders za Tigo Pesa. Nitakwenda kukufundisha njia rahisi ya kuinvest pasipo kupitwa na kipindi chochote. Kwanza kabisa kuna jambo la muhimu na la msingi ambalo natakiwa nikwambie sasa hivi kabla tujaendelea. Kwenye ile server, muda wa kuinvest ukifika, kwa mfano kama saa 4 kamili, inachukua kama dakika 2 au 3 tu. Kwa hiyo kama una spidi kidogo, kama upo slow sana kwenye kutype, kuandika, ukizubaa kidogo tu unakuwa umepitwa na hiyo huduma ya kuiwekeza pesa zako. Kwa hiyo pesa zako zitaishia kubaki kwenye balance mpaka itabidi usubirie tena mpaka muda mwingine utakaofika muda wa kuinvest, kama ni saa 10 au saa 4 usiku. Lakini yote hayo na kufundisha jinsi ya kuepukana nayo. Kwanza kabisa, kwa mfano kama unataka kuinvest saa 4 kamili, anza kujiandaa mapema dakika 5 kabla. Anza kufanya maandalizi dakika 5 kabla. Kwa mfano, unatakiwa ujue kabisa una invest kiasi gani unatakiwa kuinvest. Kwa mfano kama unataka kuinvest laki, njoo hapo kwenye sehemu ya kuandikia. Kama unataka kumpigia mtu, kwenye sehemu hapa andika laki 1 2 3 4 5. Ukishaandika hiyo, ikopi hiyo laki, bonyeza neno copy au cut. Unaweza kuchagua copy au cut, ukakopi. Kwa hiyo ukikopi hilo neno laki unakuwa umelikopi, umeshalikopi. Kwa hiyo ukienda kule kwenye, ikifika hiyo saa 4 kamili pap, una paste tu pale kwenye sehemu ya kuandika kiasi, then unachagua siku kama siku 4 au siku 7, una deposit, una invest. Safi tu, yani unakuwa umetumia nusu dakika tu, muda mfupi kuliko uende pale ndo uanze kuandika. Ukiandika ile website inakuwa inajirefresh, ina tabia ya kujirefresh. Kwa hiyo ukishafika pale ukaanza kutype kwa kawaida normally, uandike kama ni laki, uandike laki, unashangaa tena imejirefresh, inaanza tena upya, uandike tena upya. Kwa hiyo unakuwa ndo mchezo unaenda hivyo. Kwa hiyo ukizikopi tu hivi pa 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 1 2 3 4 5, hapo dakika 5 kabla anza kufanya maandalizi mapema kabla saa 4 kamili haijafika, maana muda wa kuinvest ni saa 4 kamili, saa 10 kamili jioni na saa 4 usiku kamili, ndani ya dakika 3 tu. Kwa hiyo ukikopi hiyo namba then ndo unakuja sasa kwenda kwenye website. Kwenda kwenye website unaweza kwenda kwa kupitia WhatsApp link uliotumiwa. Kama mtu kakutumia link ya WhatsApp, unaweza ukajoin kwa kutumia link ya WhatsApp au ukajoin kwa kutumia link ambayo nimekuwekea chini ya video hii. Chini ya video hii nimeweka link, pia unaweza kuclick link hiyo ukajoin, au unaweza ngoja natafuta, kuna mtu alimtumia link hapa, ngoja ni msearch hapa, ni Dear Mama. Kwa mfano kama nilikutumia linki kama hivi, unaweza kubonyeza link hii hapa na kupeleka moja kwa moja kwenye official website kama hivyo, inakupeleka moja kwa moja kwenye official website, inafunguka hapo. Tunasubiria ifunguke, tunasubiria ifunguke. Faxtraders.com register. Kwa kuwa utakuwa umeshajisajili na akaunti yako umesha activate kwa kutuma 15,000, hakuna haja tena kuingiza details hapo juu. Utakuja moja kwa moja huku chini kabisa kwenye neno La blue hapo limeandikwa sign in. Chini ya create account kuna neno la blue hapo, utabonyeza hilo neno. Baada ya kubonyeza hilo neno, utakuja hapo utaandika username yako pamoja na password zako. Utaandika username pamoja na password, then unabonyeza button nyekundu imeandikwa login. Au utakuja chini ya video hii, YouTube chini ya video hii kuna link pia nimeweka hapa na kufundisha njia rahisi ya kupata link ya official website ya FaxTraders. Chini ya video hii kuna link nimeweka pamoja na namba zangu za WhatsApp, unaweza kuzitumia hizo tukawasiliana kwa kutumia link, au kuna link tena utaibonyeza hapo. Kwenye video zangu zote zinazohusu FaxTraders kuna link kwenye official account yangu ya YouTube channel imeandikwa Kulkidayo. Kulkidayo. Kidayo. Una search, baada ya kusearch account nafunguka hapo. Kwenye video zote zinazohusu FaxTraders kuna link nimeweka. Kwa mfano kama hii hapa, ukifungua kwenye description box kuna link nimeweka chini hapo. Kwa mfano link hii hapa FaxTraders, unabonyeza. Pia chini huku kuna link ya WhatsApp nimeweka, unaweza kuchati WhatsApp moja kwa moja kwa kutumia link, au hapo unaweza kubonyeza hiyo hiyo link hapo juu, bonyeza hapa kujisajili bure, utabonyeza hiyo link ya chini. Ukisha bonyeza, tunasubiria itupeleke kwenye official website ya FaxTraders. Ikishafunguka kama hivi, unakuja huku chini kabisa kwenye sign in kama nilivyosema hapo awali, unabonyeza hapo kwenye sign in. Kisha bonyeza hapo, unaweka username yako pamoja na password. Zikiwa sahihi utaisave ili baadaye ukiwa una login faster bila kuhangaika. Ukisha kama nani itakuwa sahihi, simu yenyewe itakuuliza unataka kusave password, utachagua yes, utazisave password. Kwa hiyo next time ukitaka kulogin utabonyeza tu hapa username chap, kama mimi ninavyofanya. Ukibonyeza tu hapa inakuja username yako, jina lako. Kwa mfano kama uliandika Asha, itakuja account yako, utabonyeza tu hapo hivyo, itakuja password pamoja na username. Baada ya hapo utabonyeza login tap. Ukisha login itakupeleka kwenye akaunti yako. Hapo kwenye balance hapo ni hela ambayo utakuwa imekuwa matured, yani ile ambayo utakuwa ukilipwa na kampuni ndio inaonekana hapo kwenye balance. Hapo kwenye deposit inasoma pesa ambayo umeweka wewe kupitia lipa namba ya FaxTraders ambayo utaingiza kwa kutumia lipa namba. Ukishaingiza kule kwenye lipa namba utamtumia admin screenshot ya muamala pamoja na username na majina yako, wazeni wataihamisha hela kutoka kule kwenye akaunti ya lipa namba kuja kwenye akaunti yako. Kwa hiyo kisha kuhamisha hizo pesa zako, na ili zoezi la kuhamisha pesa unatakiwa ulifanye mapema. Sio unasubiria saa 4 kamili ndio unatuma ndio unaweka pesa kule kwenye lipa namba, hapana. Kwa mfano unataka kuinvest saa 4, pesa iweke hata saa 2 au saa 1 au saa 3 mapema, ili pesa ihamishwe mapema iweke kwenye akaunti ili iwepo muda wote, maana kuinvest ni dakika 3 tu, link inajifunga tena mpaka tena muda ujao. Kwa hiyo unatakiwa uzingatie hayo pia, weka pesa mapema ya kuinvest, alafu pia ukopi namba kama nilivyokufundisha hapo awali, ukopi kabisa namba, ukopi kiasi unachotaka kuinvest, ukopi kama laki, andika laki afu ikopi kama laki. Baada ya kuwa nasoma hapo balance kwenye deposit, utakuja huku chini pembeni hapa kwenye neno ya welcome back Kulkidayo, kwa pembeni hapo utabonyeza juu hapa, utakuja kwenye dashboard. Chini ya neno dashboard kuna neno limeandikwa invest now. Kwa hiyo kwa mfano ingekuwa ni saa hizi ni saa 10 na dakika 13.
Muda umeshapita kidogo, kama dakika 3 zilizopita ilikuwa muda umefika kuinvest. Kwa hiyo hapo ikifika hapo unabonyeza kwenye invest. Ikifika tu saa 4 kamili pap, au saa 10 kamili pap, au saa 4 kamili usiku pap, unabonyeza hapo kwenye invest now. Ukishabonyeza hapo invest now, itatokea sehemu ya kuandika, kiasi. Kwa hiyo kwenye sehemu ya kuandika kiasi, ukifika hapo una paste, unakandamiza pale kwenye sehemu ya kuandika kiasi, haraka haraka unakandamiza, alafu unabonyeza neno paste. Kwa hiyo ukipaste, kiasi kitakachowekwa pale ni kile ambacho ulikikopi kule mwanzo. Kama ulikopi laki, uliandika laki ukaikopi kule, itaonekana hapo laki. Kisha utachagua siku haraka haraka hapo, kama ni siku 4 au siku 7, then unabonyeza invest faster tayari. Maana account website muda huo inakuwa busy sana, maana watu wengi karibia watu 1000 wanawekeza. Kwa hiyo website inakuwa inajirefresh sana, muda huo inakuwa busy inatumika. Kwa hiyo unatakiwa na wewe uwepo faster sana, uwe mjanja, uwe faster. Kwa hiyo hizo ni technique nimekufundisha ambazo zitakurahisishia wewe usipitwe na muda wa kuinvest. Baada ya hapo utakuwa umemaliza kuinvest, unasubiria tena muda mwingine. Alafu ukitaka kuangalia nani miamala yako uliyowekeza, kwa mfano kama mimi sitakuwa nasoma hivi kwenye dashboard. Unataka kuangalia miamala uliyowekeza hapa hapo, unabonyeza hapo, kuja huku chini kwenye transactions hapa chini kwenye transaction utaona neno limeandikwa my investment. Ukibonyeza ile neno my investment patafunguka kama hivyo. Kwa hiyo unaona kama mimi kuna hapa niliinvest 21,000, hiyo nategemea kupata 27,000 ndani ya siku 4. Imebaki siku moja na masaa 5 na dakika 45 na sekunde 10 kama hivyo. Alafu tena nikawekeza hii hapa 210,000, nategemea kupata 325,000, bado siku 5 na masaa yapo. Hiyo ni ya siku 7. Kwa hapo nasubiri masaa yakiisha, siku zikishuka zikaisha kabisa, hapa masaa itakuwa imeandikwa matured na pesa itahamishiwa kwenye balance. Hapa kwenye balance inasoma 0, itasoma hicho kiasi, ndio hapo unaruhusiwa kutoa na kufanya matumizi yako mengine kama kawaida. Ni nzuri sana hii system, inalipa sana. Unakaribishwa kwa maswali, maoni, ushauri na mengineo mengi. Bonyeza namba ya WhatsApp ipo hapo chini, nimekuwekea link yangu ya WhatsApp. Bonyeza hapo, tutawasiliana, nitakuelekeza kindani zaidi sehemu ambayo hujaelewa. Asante, karibu. Pia usisahau ku like video, subscribe kwa details zaidi, maana kuna tips nyingi na post huku YouTube, video mbalimbali naweka, zingine ni za muhimu zaidi zinazohusu Fax Traders. Utaendelea kujifunza zaidi. Karibu, karibu mwanafamilia.